Ni nini kinaendelea kwenye mahusiano yako rafiki yangu? Shortcut zimekuwa shortcut. Kutoeleweka kumekuwa kutoeleweka. Kutokujali kumekuwa kutokujali. Kutokukuthamini kumekuwa kutokuthamini. Umefikia ile level unasema oh my God, hivi nipo kwenye mahusiano ya uchumba ya mapenzi, ni nini hichi? Au nipo kwenye mapambano na vita? Hayo mambo yawezekana yamekutesa sana. Tuna majawabu. Kitu cha kwanza, mtu anayekujibu shortcut asiyekuthamini, mfanyie hichi kitu, mkatie mawasiliano. Ndugu yangu, kuna nguvu katika kujitoa, kuna nguvu katika kupoteza. Mtu yeyote asiyekuwa tayari kupoteza hawezi akapata. Mtu yeyote asiyetaka kuumia kidogo hawezi akapata furaha. Mtu yeyote asiyekuwa tayari kutesti hawezi akapata matokeo. Unapomkatia mtu mawasiliano ni kama sasa umekubali kupoteza. Ndio maana tunapokata mawasiliano, labda ni mwezi, lazima tuwe tayari kuwasahau wale watu, tuwe tayari kutowakumbuka tena, tuwe tayari kupenda maisha yetu, tuwe tayari kuwa na focus ya maisha yetu. Hizo ndizo njia pekee za kumkatia mtu mawasiliano. Unapomkatia mtu mawasiliano lakini bado unamtafakari kwenye mawazo yako, ndugu yangu, haujafanya kitu. Silaha yetu si juu ya mwili na damu, bali kwenye ulimwengu wa roho. Unapofanya maamuzi yoyote kiroho, yanaleta maamuzi kimwili. Unapokata mawasiliano unahisi unapoteza, lakini ndo unapata. Ndio maana maandiko yanasema kwamba atakaye kunyang'anya joho mpe na kanzu, atakaye kupiga kofi mkono wa kushoto mgeuzie na wa kulia, atakaye kulazimisha kwenda naye maili moja nenda naye mbili, atakaye kukopa mwachie hata usimdai. Hayo yote yanakufundisha nini? Kwamba tunapokubali kupoteza ndo tunapata, lakini tusipokubali kupoteza tukang'ang'ania tunapoteza. Ndo maana ukichunguza vizuri biashara, bidhaa inapokuwa sokoni kwa wingi, ndugu yangu, haina thamani. Lakini tunapoipoteza ikaadimika, ndugu yangu, inapanda thamani. Chukulia mfano pesa. Inapokuwa yenyewe inakuwa ni kama tunaipenda sana, inakimbia, inakuwa adimu. Lakini vile vitu tusivyovipenda, magonjwa, huwa vinakuja kutuandama na kutuletea shida kwenye maisha yetu. Kwa hiyo inakufundisha nini? Ukiwa tayari kupoteza, ndugu yangu, utapata crisis. Kitu cha pili, kuwa busy na maisha yako. Umekuwa muda mrefu sana ndugu yangu, umekuwa kwenye maisha ya watu. Ni kweli ni mume wako, ni mpenzi wako, ni mwenzi wako, ni kweli unampenda, ni kweli umezoea naye, lakini mtu ambaye amebadilika kabisa, hakuthamini tena, hakuamini tena, anakuumiza. Kwa nini usianze kuweza kuona kwamba na wewe maisha yako ni ya thamani? Unapoyaumiza, unapoyatesa, unapoleta magonjwa kwenye maisha yako, unapokata tamaa kwenye maisha yako, unatengeneza nini rafiki yangu? Kuna kitu unakijenga au unabomoa maisha yako? Kuna kitu unakitengeneza au unakiondoa? Kuna vitu unajenga au unabomoa? Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako ujue kwamba hekima yako lazima ijue kwamba kwa chochote unachokifanya kiwe ni kitu ambacho kinakupa furaha na amani hapa duniani. Maandiko yanasema furahini, nasema furahini siku zote. Mungu anajua kuna kipindi tutatamani kulia. Anajua kuna kipindi majanga yatatokea, lakini hayo yote anatuambia tufurahi tu. Kwa hiyo usije ukakubali kitu chochote kinachokuletea majanga kwenye maisha yako. Kitu cha tatu, usimchukie wala usimtangaze vibaya wala usimfuatilie. Maisha ya watu wengi tunapokuwa tumeteswa kwenye mapenzi, huwa tuko tayari kupambana na wale watu, kuwasema mabaya, kuwanenea mabaya, kuonesha kwamba wao hawafai, tunawachukia. Ndugu yangu, shimo unalolichimba utatumbukia mwenyewe na utapotea. Unapowaza mabaya kwa mtu mbaya, ndugu yangu, hakuna chochote kile unapata. Ukitafuta kupambana na giza kwa kuweka giza, hakuna mwanga wote. Pambana na giza kwa kuweka nuru. Nikiwa na maana gani? Mtu aliyekufanyia ubaya, msamehe, weka nuru kwenye maisha, nuru itakurudia.
Unapomhukumu, ukataka kumlaani, ukataka kumuua mtu kwa sababu ya mapenzi, ndugu yangu, hayo yote yatakutokea wewe. Kuna watu wamechukua wenzi wako, kuna mtu amechukua mpenzi wako, kuna mtu amechukua mwanandoa wako, kuna mtu amechukua mchumba wako. Ndugu yangu, usimchukie, usimwazie mabaya, msamehe na kumwachilia na mwombee baraka. Unapomwombea baraka mtu ni kama umemtumia mkuki utakaoweza kumtesa maisha yake yote. Kumbuka, vita hapa duniani lazima iwe ni vita ya kuwabariki watu ili laana zao ziwapate wao, alafu wewe uwe salama hapa duniani. Lakini kitu cha nne, unashangaa kwamba usionyeshe uhitaji kwake wala usionyeshe kumwombaomba. Ni kweli mtu amebadilika, rafiki yangu, hata uombe vipi ndugu yangu, mtu aliyeamua ameamua. Unachotakiwa ni kujua kwamba na wewe amua kama yeye alivyoamua, alafu tuone mwisho wake utakuwaje. Mtu anayekupuuza mpuuze. Mtu asiyekuthamini wewe mwachie maisha yake ya kutokuthamini, wewe jithamini tu. Mtu anayekuwazia mabaya, wewe mwazie mazuri tu. Mtu anayekunena mabaya, wewe mnene mazuri tu. Mtu anayetaka kukuua, wewe mtafute kumbariki tu. Mtu anayetaka uangamie, wewe mwombee kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Chochote anachokifanya mwanadamu, anachimba kaburi la maisha yake. Yeyote anayekulaani anajilaani, anayekunena mabaya anajinenea mabaya, anayekuchimbia shimo amejichimbia, aliyekuumiza amejiumiza mwenyewe. Unachotakiwa sio kuanza kusumbuka maumivu ameyatengeneza mtu alafu ya kuudhuru wewe. Hapana, acha maumivu aliyoyatengeneza ayaogelee, wewe tengeneza furaha tu. Nakupa uhakika, ndiyo siri pekee itakayobadili historia ya maisha yako. Lakini kitu cha tano, jiongezee thamani rafiki yangu. Vaa vizuri, kula vizuri, furahia maisha. Maisha hapa duniani hujui utaondoka nini rafiki yangu. Hujui ni lini utaondoka. Kwa nini ukose furaha na amani? Kwa nini ukose kufanikiwa? Kwa nini upambanie mapenzi na wakati kuna vitu vingi vya kukupa furaha? Nenda hata uogelee, nenda hata urukeruke, nenda hata ucheze na watoto, nenda uangalie hata watoto yatima, nenda ujitoe kwa wahitaji. Tengeneza maisha, hata pita msituni, furahia kuona hata wanyama rafiki yangu. Kuna vitu hapa duniani vya kukupa furaha zaidi ya mapenzi. Mapenzi hajawahi kumpa mtu furaha zaidi ya kumchinjilia mbali, hata kama muda mwingine yanatawaliwa na hisia. Watu wengi hapa duniani wanahisi mapenzi yanaleta furaha, lakini mapenzi ndio chanzo kikubwa na namba moja cha mateso ya watu wengi hapa duniani. Unapoyaona mapenzi ya kawaida ukawa haupotezi muda wako kwa yenyewe, yataanza kupiga magoti kwa ajili yako. Leo amua kuwa ni star, na hakika mapenzi yatapiga magoti mbele yako.